Kama kaa kwenye cha kijani unasema ukipiga simu unabonyeza cha,
Kijani,
Kijani.
ukipokea simu unabonyeza cha.
green.
Kijani.
Asa pale mwanzo leo niliwachana kuhusiana na nikawauliza kwamba ilishawahi kutokea huko zako kwenye harakati zako za kazi, yani uko katikati ya kazi alafu unapigwa kibuti pa unaachika.
Du. Inauma, inauma.
Yani unaachika kabisa, unaachika kama ni msanii labda ndio uko zako kwenye stage una perform na nini na nini, mtu anakuja kukuwekea wewe kwanza mimi na wewe kuanzia leo basi.
Wanasemaga inaumaga hadi kwa moyo.
Ulisema utajikaza, unajikaza.
Yaani piga show kali.
Chana hiyo kitu wewe. So leo bwana kwenye cha kijani nimeamua kuvutia waya moja ya kati ya stand up comedian ambao wanafanya vizuri sana upande wa Bongo. Hapa namzungumzia Coy Mzungu. Aweze kutuchana moja kati ya tukio ambalo alishawahi kutana nalo katika kazi yake na hata kuja kulisahau. So kwenye line niko na Coy Mzungu ananichana mchongo mzima ulikuwaje?
Well, mi nishai kupata situation ambayo kidogo ilikuwa ni ngumu, lakini pia niliweza kuishinda kutokana na mazingira ya kazi yangu. Nikiwa stejini nilifanya nadhani joke ambayo ilikuwa nzuri, alafu aliyekuwa mpenzi wangu akaniacha siku hiyo hiyo, yani akaniacha at that moment, kwa sababu nilikuwa stejini. Nilivyoshuka sasa nikaja kama kumuona like kwenye audience, akaniambia "My guy, it's over, yani mi na wewe basi, yani as I'm telling you right now naondoka." Nikambembeleza pale mpaka nikamwambia rafiki zake na nini, akatoka nje, kwa situation ikawa chaotic kidogo. Mimi nikaona nitaharibu show, nikarudi stejini. Niliporudi stejini, I had to do a joke about that situation, the same situation, akiwa ameniacha. So I think that's the situation ambayo siwezi kuisahau. Okay, stejini nilijichanganya, nikamuongelea msichana na nikamtaja kabisa na jina. Huyo msichana alikuwa ni msichana aliye pop up kwenye mahusiano yangu nikiwa na huyo msichana na huyu girlfriend wangu ambaye aliniacha. Kwa hiyo nilivyokuwa pale nikatolea mfano, alafu nikataja jina la huyo msichana. Alafu huo mfano ulikuwa current kabisa, yani ni kama ulitokea like 3 days or 4 days ago. Alafu huo mfano ulikuwa ni ugomvi ambao yani kati yangu mimi na yeye uliwahi kuleta ugomvi kwamba aliwahi kumind sana, bwana, inaonekana kama huyu mtu bado mna mahusiano, inaonekana kama kuna kitu kinaendelea kati yako na huyu, na mimi nikakataa. Sasa kwenye joke huo mfano ndio ulikuwa unastahili. Nikautoa huo mfano the way ulivyokuwa. Kwa akaona kama ni kama confirmation ya kwamba okay, so you are even coming on stage to verify kwamba wewe na huyu mtu mna mahusiano, which was really really bad. Lakini mimi nilikuwa nafanya ni joke, lakini sasa kwa vile kazi yangu inaruhusu kutoa mifano halisi, yani nisitoe mfano ambao wa kutengeneza, nikatolea mfano ule ule uliotengeneza ugomvi kwenye mahusiano yangu. Kwa hiyo akaona kama huyu jamaa anachukulia poa mimi. Anakuja kuonesha watu kabisa kwamba yeye anahusiana na huyu mtu. Kwa hiyo ikawa ni changamoto ambayo nadhani alishindwa kuvumilia kama msichana, na nilimuelewa pia, lakini alienda way too far mpaka kuniacha stejini. Tulijaribu kurudiana, lakini baadaye ikawa ni changamoto. Nadhani yule msichana aliyekuwa anaingilia ingilia alizidi mapenzi.
Hapana.
Sijui umeelewa hiyo sentensi kwamba yule msichana ambaye alikuwa amepop up kwenye mahusiano yake wakati yuko kwenye mahusiano alizidi nguvu baadaye.
Hiyo bwana.
Kwa mahusiano yeye na girlfriend wake ikabidi avunjike, and then ya huyu ambaye ali pop up akawa main aliye chip in.
Aendelee na huyo kupop. Alo chip in.
The Switch.